Think kuna wakati nilikuwa nimeenda, tulikuwa tumeshikwa na wakina Jerome tukakaa 2 months jela. Kuna mnini mjama, mama fulani Mkorea alikuwa ameshikwa huko akafungwa huko around 2 years, wakapata ako na parts mbili, ako na ya mwanaume na ako na ya mwanamke. Wakachukua huyu madamu wakampeleka nini Lang'ata. Hey, nini bwana? Oh, nisonge na hapa. Wakampeleka nini? Wakampeleka Lang'ata. Huyu mama alipiga watu maji huko industrial area bwana, nakuambia. Wamama walikuwa wanampigania huyu Mkorea, alipiga wamama maji hadi kabidi tena mrudishe Inda. Kumrudisha Inda baada anapiga tena, baada anapiga wanaume tena maji. Sasa mimi nataka kusema hivi, ukweli wa Mungu, hawa watu walikuwa wamefinyiliwa ya kutosha, venye Benson amesema. Hawa watu unapata hata tu saa zingine familia zingine wajamchukulia vizuri, wamtaki. Sasa sisi tu kama government ya William Samoei tumeamua kutambua hawa watu. Mimi niko 100, niko na support William Samoei kwa hiyo, kwa sababu hao watu unapata hata mtu ako na issue anataka kuambia mtu wa familia, lakini anaogopa, unapata watu wanamtusi. Na hao watu ni kama binadamu kama sisi. Unapata mimi mtu kama mimi Kidero naweza zaa mtoto kama huyo, sikutaka kwake. Eh bwana, order ni nini mbaya? Nikiongelelea siasa ya Raila Amolo Odinga akienda AU, nimesikia wakiuliza akienda AU aanguke ama arudi. Mimi naye kwa maombi yangu nataka Raila Amolo Odinga aende apite, aende AU atulie, awache hii siasa ya hapa Nairobi ama hapa Kenya, vijana wajipange wenyewe, kwa sababu tumekuwa hizi miaka zote zenye Raila amesimama is around sijui 15 years, sijui ni miaka kama ngapi, it's around 25 years Raila akisimamanga akianguka. Umepata kuna vijana wenye Raila yeye akishika mikono, unapata majakababa wanasema Raila akisema mimi nitapigia huyu mtu by force. Sasa sisi tunataka Raila aende AU ndio waache vijana wenyewe wajipange wenyewe, kwa sababu hakuna venye wewe utakuwa dandianga mgongo ya Raila Amolo Odinga kila siku na hakuna maendeleo unaletea watu, kwa sababu sisi kama Luo Nyanza tumeletewa viongozi wenye wanafanya PR, wafanyi kazi. Ukikompea viongozi wa Mount Kenya, ukompea viongozi wenye wanatoka Luo Nyanza na wenye wanatoka Western, wao watu wana maendeleo. Maendeleo yao wanapelekanga kwa Jawa, kwa Prisinda na kwa Odongo Swag ndio wanapelekanga huko, lakini kifika hapa kwa ground hao watu hawawezi piga, hawawezi fanya kazi. Unapata Mjaluo anajua kizungu mingi, lakini kwa hakuna maendeleo. Tunapata mtu kama Ndindi Nyoro, yeye anaongea kizungu kidogo, lakini kazi ni mingi. Unapata Ndindi Nyoro kizungu ni kidogo, lakini maendeleo ni mingi. Sasa unapata Luo Nyanza kizungu ni mingi, lakini hakuna maendeleo. Mimi nataka niambie vijana ama wazee wenye wako hapa, 2027 hatutaki kuangalia ukabila, hatutaki tuangalie ukabila. Sisi tunataka viongozi wenye wanafanya kazi. Tunaona kijana kama hapa Lower Savannah hapa saa hii niliona akitolewa akifanya kazi, lakini jana ilikuwa kitu yenye nauma sana. Raila alisema yeye anawachia kijana wake Sakaja ndiye atasimamia Nairobi. Na mimi nataka niambie, mimi nilikuwa nafikiria Raila anaweza shika Sakaja, anaweza shika Babu Owino mkono ama ashike Tim Wanyonyi, kwa sababu hao wajamaa wawili ndio wamefaitia Raila. Wao Sakaja alikuwa anapinga Raila kutoka ilikuwa TNA sijui PNU, ni TNA, alikuwa anapinga Raila Amolo Odinga. Sasa sijui yeye ndio imefanya saa hii Sakaja ni kijana wake. Lakini mimi kitu nataka niwaambie for free hapa, Raila akishika Sakaja mkono, mimi venye najua Wajaluo hapa, Wajaluo wote watapigia Sakaja kura, naye tusidanganyane. Sijapenduka, nimewaambia for free. Mimi najua kwa sababu Raila ako na kadawa kengine atapulizia hao Wajaluo wote na Waluhya watampigia kura. Hiyo naye niwaambie tu, nawaambia dawa ya Raila imeshinda Waluhya na Wajaluo. Atafanya tu touch na ndio hiyo atapiga. Sasa mimi kitu nataka niambie Babu Owino, nasikia yangu nasema unataka kuwa kingpin. Raila ndio yeye ameenda. Ingekuwa leo saa hii, siku ya leo, ungekuwa umeshatoka nje tuonyeshe kama wewe ni kingpin. Kingpin akai kwa nyumba. Toka nje ujitambulishe kama wewe ni mwanaume. Ndio umenyane na huyu Sakaja. Na kama utasema unataka unanyamaza, Sakaja atakunyorosha. Kwa sababu Sakaja yeye ashacheza mchezo wake iko safe. Unaona ule jamaa anainamia Raila.
Sasa Raila naona huyu ndio kijana anaweza tembea naye, lakini wewe kitu utafanya kama unataka mzuri utoboe hapa Nairobi, toka nje uanze kuuza sera zako, usifanye unangojea sympathy. Hapa Kenya kuna mambo ya sympathy. Toka nje ujisaidie, na hata vijana wako pia wenye wanakusupport, wacha kuachilia vijana wako.
Huko unakuwaga na wifi? Huko uko na wifi?
Kijana wako anakupigia nduru hapa na ako na njaa.
Nataka kunipatia ngeti.
Saidia vijana wako pia, hata akikupigia nduru akuwe kama mfuko imejaa na ako hana njaa. Unajua hii njaa inafanyanga watu wanabadilika. Unapata mtu aje asema aende kwa Babu ama aende kwa Sakaja ama aende kwa Tim Wanyonyi. Akiona Tim Wanyonyi ako sawa, aende kwa Tim Wanyonyi. Kitu imeharibu Kenya yetu ni pesa. Kama huwezi toa, hakuna mwenye atakusupport. Mimi nikimalizia nataka niambie watu 2027 tuko na kibarua ngumu. Sisi tunataka tuwaambie hivi, 2027 tushikane. Kitu inaharibu hapa Kenya ni ukabila. Unapata mtu anahubiri ukabila. Hii ndio itafanya William Samoei awashinde. Mkiweka ukabila mingi, William Samoei atawanyorosha tena. Kitu mtafanya, mwache kuweka ukabila. Tuseme sisi ni Wakenya. William Samoei ataenda nyumbani. Asanteni.